ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd.
Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wan naf'a wal intifa'a wal ifada wal istifada. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifa'a sudurina wa jila ahzanina wa dhahaban azanina wa kafaratan li sayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana absarana ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya rabb. Tunaendelea na darasa yetu leo. Tunaanza aya ya 28. Dharaba lakum mathalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shurakaa fima razaqnakum fa antum fihi sawa takhafunahum kakhifatikum anfusakum kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'qilun bal ittaba'a alladhina zalamu ahwa'ahum bighairi ilmin faman yahdi man adalla Allahu wama lahum min nasirina. Tunaendelea na aya zenye kuthibitisha uungu wa Mwenyezi Mungu na upweke wake katika matukio ya kila siku ya mwanadamu. Katika matukio ya kila siku ya mwanadamu. Ukitizama aya zilizopita nyingi nyuma zilikuwa zinaelezea maumbile ya kilimwengu, sawa eh? Mbingu, sijui ardhi, umeme, tumeona jana hizo, na baadhi zikawa zinaelezea mambo yetu ya kila siku, usingizi, sawa. Na leo anaendelea na aya kama hizo zinazoelezea usingizi. Kuna baadhi ya mambo na nashukuru, kabla siendelea, jana wakati tunazungumzia habari ya usingizi tuliposema kwamba Qur'ani inathibitisha na inaelekeza mtu kulala na kwamba usingizi bora ni ule usingizi wa usiku. Tulisema jana kuliko usingizi wa mchana, na tukaueleza kwamba usingizi wa mchana ni usingizi dawa, lakini usingizi wa usiku ni usingizi afya. Usingizi wa mchana mara nyingi unakuwa ni usingizi dawa. Mtu unaumwa unaambiwa lala, pumzika, ule usingizi dawa. Lakini usingizi wenye kuleta afya kimwanadamu ni ule usingizi wa usiku. Na nikasema, je, kuna mtu yote hapa daktari wa mambo ya biology na nini atuthibitishie hilo? Nashukuru alhamdulillah, kumbe kuna wenzetu wanatufuatilia huko. Mungu awajaze kila la kheri. Hivi sasa hivi sisi tuko hapa, lakini kuna wengine sehemu mbalimbali wanatufuatilia. Daktari mmoja, Mungu amjaze kila la kheri, akanithibitishia hayo kwa makala ndefu sana. Kiufupi tu akasema ni kweli. Akasema kulala usiku ni muhimu zaidi kuliko kulala mchana kwa mtizamo wa kidaktari, kwa sababu mwili wa binadamu umeumbwa kufanya kazi kulingana na mzunguko wa asili wa mwanga. Mzunguko wa asili wa mwanga na giza. Yani mwili wa mwanadamu umeumbwa unahitaji mwanga na unahitaji giza katika mazingira fulani. Na hayo tukitaka kueleza pia sisi katika Qurani tunaweza tukaeleza vizuri zaidi. Sawa eh? Anasema kitaalamu hali hiyo inaitwa circadian rhythm, kwa sababu usingizi wa usiku hutoa faida kubwa kiafya ambazo haziwezi kupatikana kwa ukamilifu wakati wa mchana. Hapa anasema kuna sababu kuu kwa nini usingizi wa usiku ni muhimu kuliko wa mchana. Akaeleza. Mimi nitataja chache tu tuendelee na darasa yetu. Anasema uzalishaji wa melatonin, wanaita homoni ya usingizi, giza la usiku huchochea ubongo kuzalisha homoni hiyo. Hii moja inatosha. Kwa hiyo jamani, mlale usiku. Mlale usiku. Sasa sijui kwa wale tunaingia kufanya kazi usiku inakuwaje? Walinzi wenye shifti za usiku, ulale japo kidogo. Hiyo usiku kazini pia ulale japo kidogo, kama mashine haikutafuni. Yote haya nimeyaleta hapa katika kuthibitisha dhalikal, yani alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja dhalikal kitabu la raiba fi. Tumeelewana? Sasa tunapoyasoma mambo kama hayo, nini Mwenyezi Mungu analenga? Ndio maana kule alisema inna fi dhalika la ayatin lil alimin. Lil aligusia hayo kwamba anatutaka Mwenyezi Mungu tusome tuyagundue hayo. Kikubwa kinachopatikana hapa ni kuthibitisha. Leo joto sana kwa sababu ile milango kule imefungwa. Upepo umekosekana mzunguko sababu ule upepo tunaupata kutoka kule uji. Wale si wanafanya kazi tu, wafungue basi japo mmoja tu pale. Tunachokisoma hapa, hiki ni kitabu lakini ni maneno ya Mwenyezi Mungu muumba wa ulimwengu na kila kilichomo humo. Sawa? Na aliyeteremshiwa kitabu hiki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haukuwahi kwenda kusoma darasa hata moja. Aliyajuaje haya? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huu ni wahi. Huu ni nini? Ni wahi, unatoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Yeye sallallahu alaihi wasallam hakuhitaji kwenda shule. Na nini sababu yake? Ili wale ambao amewakuta kipindi kile na hata hao watakaokuja sasa walijue hilo. Kutokwenda shule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si aibu, bali ni muujiza. Mtu hakwenda shule kajua yanayo wanaokwenda shule hawayajui. Ye annabiyul ummi ni mtume asiyesoma chenye kuandikwa, lakini amesoma chenye kuteremshwa katika wahai. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mmepaona hapo? Miaka hiyo mwaka 600 AD au mwaka 500 AD kalisema hilo, hakuna shule hata moja ambao watu wa sasa wamesoma wameyaona hayo. Nini? Allah subhanahu wa ta'ala anataka kututhibitishia kwamba yeye yupo na ndiye aliye tuumba sisi. Sawa? Anakuja mpaka katika maisha yetu ya kawaida, anatueleza kwamba jamani, mimi nimekuumbeni kwa sababu nimewaumba, pia nimewapa usingizi. Tena usingizi afya ni ule wa usiku, usingizi dawa wa mchana. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa sijui mpaka leo mtu utasubiri nini katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nini kinakufanya mpaka leo bado ikawa mgomvi wa Mungu? Mgomvi wa Mungu vipi yani? Ukubaliani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anakuja anakuambia mpaka yako ya ndani kabisa. Nimeona ni aseme hayo. Leo anakuja na kitu kingine.
Anasema dharaba lakum mathalan min anfusikum, amekupigieni mfano wenu nyinyi wenyewe, amekupigieni mfano wa maisha yenu. Sasa anakuja mfano mwingine wa maisha yetu. Jitizame hapo, sikiliza hapo sasa. Anasema hal lakum mimma malakati aymanukum, mna hivi mna katika vile vinavyomilikiwa na mikono yenu ya kuume, min shurakaa, katika washirika, fima razaknakum, katika vile tunavyowaruzuku, fa antum fihi sawaun, mkawa nyinyi katika hivyo sawasawa na wao. Ili uelewe tafsiri yake hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremka kwa wale mushirikina wa Maka waliokuwa wabishi, ambao wao wakawa wanashirikisha kumshirikisha Mwenyezi Mungu na vingine kama hivyo masanamu, mawe, mizimu. Tumeelewa na? Anawauliza Mwenyezi Mungu, nyinyi si kuna vitu mmevimiliki ambavyo sisi tumekupeni, na kuna watu hao mnawaona ndio washirika katika hivyo tulivyowapa, na hao mnaowaona ndio washirika wangu, mnatumia sawa sawa? Si inaeleweka eh? Nyinyi mimi nimewapeni vitu fulani mnavimiliki kwa mikono yenu ya kulia, sawa, ikiwa ni watu, ikiwa ni mizimu, kuna vitu sie tumekupeni na kuna hao mushirikina. Katika hivi tunavyowapa mnafungu sawa na wao? Jawabu si sawa. Hauwezekani mtu wacha kwa mshirikina, hata yule ambaye kwamba wewe unamtumia katika kazi zako za kila siku, huwezi ukagawana naye sawa sawa, huwezi. Mfano una kazi, umeajiri watu, unachokipata kile unachokipata katika alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unagawana naye sawa huyo unayemtumia katika kazi zako. Hapa Mwenyezi Mungu anaelezea kitu cha ndani kwamba mwanadamu katika miongoni mwa maumbile aliyopewa ameumbwa na choyo. Choyo. Aya inasemaje ile? Wa uhdhiratil anfusu shuha, wa uhdhiratil anfusu, na nafsi zimeumbiwa choyo. Yani sote unaona tumekaa hapa kuanzia huku kushoto kuzunguka mzunguko ule mpaka kulia mpaka nimekuja hapa mimi hapa. Upande wa mgao hatupendi kugawana sawa sawa. Na siku zote mwanadamu ameumbwa kupenda kujitanguliza yeye katika mazuri. Hakuna mwanadamu anayependa kujiingiza au kujitanguliza na mwenziwe katika mabaya. Nakuja na mfano mwingine. Hivi katika sisi hapa nani anapenda kuamka asubuhi anaumwa? Kwamba da leo bwana nikiamka naumwa leo, mambo lele lele. Inawezekana kuumwa uelewi sana. Nani katika sisi anapenda kuamka asubuhi hana hela? Kwamba leo nikiamka mimi maskini nitafurahi kweli? Sisi tumeumbwa hivyo. Wewe unapenda kuyasikia hayo kwa mwenzio tu kwamba fulani hana hela, fulani kaharibikiwa, fulani. Lakini wewe hupendi kujivutia hayo. Ndio hichi anachokisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anapiga mfano baina ya wao na washirika huko. Ndio anasema dharaba lakum mathalan, amekupigieni mfano min anfusikum, katika nafsi zenu.
Hal lakum mimma malakat aymanikum min shurakaa ma razaqnakum fa antum fihi sawa'u. Je, mna nyinyi katika vile vinavyomilikiwa na mikono yenu ya kulia, ndio mali hizo katika vile tulivyowaruzuku, je, nyinyi mko sawasawa na wale mnaoshirikiana nao? Anasema Mwenyezi Mungu hapana, si kweli. Kwa sababu gani? Takhafunahum kakhifatikum anfusakum, mnawaogopa kama mnavyoogopana nyie wenyewe kwa wenyewe, mnawaogopa kama mnavyoogopana wenyewe kwa wenyewe. Anasema utizameni vizuri mfano huo, kwa sababu nufassilu ayati liqaumin yaqilun, sisi tunazipambanua aya kwa watu wenye akili. Kakae, tumia akili yako sawa sawa na muone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tabia yako hiyo aliyokuumba nayo ya kuwa na uchoyo. Unahesabia pesa chooni na upende kuhesabu pesa mbele za watu, watu wanakuona. Anasema hiyo tabia hiyo nimekuumba nayo mimi hiyo. Umeelewa vizuri Mursalina? Tuona mtu kaingia chooni anakaa muda mrefu, kumbe anahesabu. Atoki. Anahesabu. Anasema huo mfano huo nimekuumbieni mimi na vitu vingine vingi tu. Tumeelewa naye? Haya. Mwenyezi Mungu anasema bali tabaa alladhina dhalamu ahwaahum bighairi ilmin, bali wamefuata wale ambao wamedhulumu nafsi zao, ahwaahum, matamanio ya nafsi yao, bighairi ilmin, pasi na kujua. Faman yahdi man adalla Allah, hakuna mwenye kumuongoza yule aliyempoteza Mwenyezi Mungu. Wama lahum min nasirin, na hawana mwenye kuwanusuru. Kipengele kingine hicho anasema kinachowapoteza hawa ni kitu kidogo tu, ni ile hali ya kufuata matamanio yao. Wanaacha elimu sahihi, wanaacha miongozo sahihi, wanaacha mielekezo ya sawasawa, wanaingia katika kufuata matamanio ya nafsi yao. Nisikilize vizuri hapo. Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa mifano. Mwanadamu au binadamu walivyoumbwa, au yule Adamu, ilifika wakati akaambiwa aje huku ulimwenguni. Sawa sawa. Qulna habitu minha jami'an, kisha akamwambia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Story inasema Adamu alayhi salam alipoumbwa aliyekwa kule kule peponi au katika bustani nzuri, ala ikhtilafi aqwali ulama. Kisha likatokea la kutokea kama sababu iliyopelekea kutolewa na kuja katika ulimwengu. Adamu hichi kitu hakikupenda cha kuhama kutoka mji aliozoea kukaa huko na mkewe kwa miaka mingi, mji ambao kama anavyoutaja Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Umeelewa eh? Adamu alivyowekwa kule katika ule mji ulikuwa una kila kitu. Kula minha ragadan haythu shi'tuma, kuleni kwa kujiachia chochote mnachotaka, Mwenyezi Mungu alimwambia. Adamu ilikuwa halimi, akitamani kula anajisikia kala tu hicho kashiba, hapiki. Hata nguo ilikuwa hanunui, hafui. Alikuwa kaumbwa na kivazi chake maalumu kizuri kweli kweli, na mkewe safi, yani maisha raghadan. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, kama uskun, tulia, lakini wala takraba hadhihi shajara fatakuna min adh, usiukaribie huu mti tu, huu mti usiukurubie. Shetani wakati huo kishakorofisha, Na kesha adhibiwa kwa kukataa kumsujudia, kwa kumwamkia huyu Adamu. Alivyoona kuna lile katazo limekuja, wala taqraba hadhihi shajara, akasema hapa nitampata. Kumbe pamoja na maisha yake mazuri huyu, kipo kitakachofanya kikaharibu maisha yake, nayo nini? Kukurubia huu mti. Akapenya penya, akamwendea bwa mdogo Adamu alayhi, akamwambia Adamu, we hapa shaka we ndo bingwa wetu, kwa sababu ulivyoumbwa bwana wewe, Allahu subhanahu wa ta'ala alitutaka sisi sote tukuamkie kwa sujida. Wenzangu wote wakakusujudia, mambo yakawa mazuri. Mimi nikaleta upasito na ujeuri nikakataa, Mungu amenilaani mimi. Hivi nangojea wakati ufike tu niingie motoni kwa sababu ya nani? Ya bwana wewe. Hamna wasiwasi, lakini pamoja na hivyo bwana, wewe sio mbaya wangu, sio mimi bwana, mtu mwema. Nataka nikwambie, pamoja na huo ukuu wako, lakini una vitu viwili wewe vitakuharibia maisha. Yeye ndo anamharibia maisha hapo, lakini anamwambia kuna vitu viwili vitakuja vitakuharibia. Haya, unasikia bwana mdogo, mimi mkubwa huku na miaka mingi huku, unaona pale ndo hivi hivi, wewe usio na wasiwasi. Sasa ili usije ukaharibikiwa, mimi nilikuwa kipenzi wa Mungu, sasa usije ukaharibikiwa kama nilivyoharibikiwa mimi, na kuwahi na kufundisha mbinu. Adamu akaambia mawili hayo ni yepi? Si ilikuwa hataje ule mti? Ilikuwa mwambiaje? Usiukaribie huu mti. Yeye hakumwambia, akamwambia mawili yenyewe kuna kifo baba na utumwa. Kuna kifo na utumwa. Ilikuwa mwambie tu litakalokuharibia ni hilo alilokuambia Mungu usiukaribie ule mti. Hakumwambia vile, kamzushia vitu vingine ambavyo ni vya kawaida tu. Hapa nataka kuweka nukta kidogo, nisikilizeni jamani. Shetani ndiyo mipango yake. Shetani haji kibubusa. Wayuridu shaitanu an yudhillahum dhalalan ba'ida. Shetani siku zote anakusudia kuwapoteza watu kwa upotevu wa mbali. Ana strategy. Shetani akupotezi hivi hivi tu kwamba kaja nenda kazini, lazima akupambie pambie, inaitwa taswil. Wasawwala lahumu shaitanu a'malahum. Ukisoma katika Qur'ani utakutana na kitu hicho. Shetani anakupambia pambia. Hata yule mwanamke kwa mfano ndio unaokwenda, Mungu atukinge, naenda kuzini naye, ni wa kawaida tu, ni lakini shetani humpamba yule, akamwambia tizama guu lile. Mtu kacheka kule. Tizama mguu, angalia jicho lile. Anakuonyesha onyesha vitu fulani hivi mpaka wewe unaanza kutulia. Huyu malaika, bwana, huyo binadamu tu, hana umalaika, hana chochote. Kama cheki kwamba tizama mnara ule, eti mtoto wa kike anakwambia tizama, eti ndo mwanamke mrefu, na wewe tena kwa sababu mfupi unaona nikimpata huyu nitapata watoto warefu. Mipango ya shetani. Shetani anakujia wewe kwa mipango, haji hivi hivi tu kirahisi rahisi. Ndio ba Adam, haya mimi naondoka. Akamtia hofu, akamtia wasiwasi. Umeelewa? Ndio Mungu anasema fawaswasa lahuma shaitanu. Shetani akawatia wasiwasi, akaambia kuna vitu viwili, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Nataka nikufundishe mti huo, ukiula huo mti, ukiula huo hufi na wala hutokuwa mtumwa. Ambia kifo kibaya Adamu, kifo hey, utakufa. Bwana, nani anayependa kufa hapa? Akamtisha tisha Adamu, akaogopa, akaambia mzee, nimekuja, hebu niambie huo mti ni kila ambao usifi ni upi? Akampigiza ule ule aliokatazwa na Mungu, akaambia huu hapa huu.
Basi maalasafi shadid, Adamu na mkewe wakaula ule mti. Walivyoula mambo yameharibika pale pale. Kitu cha kwanza, zile nguo walizovaa zote zilivuka, wakawa uchi pale pale. Mti ule kumbe ukaenda ukakoroga tumbo, wakapata haja kubwa. Na wale zamani walikuwa hawanyi. Mambo yameharibika sasa, nataka kuharisha. Mwenyezi Mungu anambia huku hanyi mti huku hanyi, shukeni. Ndio sababu ya kuja huku. Jamaa, huku tumekuja chooni. Mmenielewa vizuri eh? Mwenyewe unaona huko duniani nakaa Mikocheni, mimi chooni huko. Niko Ulaya chooni. Qulna habitu minha, hey, hey, ihbitu, shukeni jamian, wote. Huku wamejizuia matumbo, lakini Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ndo nakuja katika darasa letu hapa. Akamwambia fa imma yatiyannakum minni huda, msiwasiwasi, nendeni huko itawajia miongozo yangu, itawajia, nendeni mkanye, lakini mtapata na utaratibu wa maisha ya huko chooni. Fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya, atakayefuata hiyo miongozo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu wala hatakuwa na huzuni. Umeelewa vitu vingapi hivyo? Yani hatakuwa na hofu ya kuishi huko na wala hatakuwa na huzuni ya kuondolewa huku alipokuwa mnaishi. Hofu ni utakutana na nini, huzuni umekosa nini. Kwa hiyo hutokuwa na hofu ya huko na wala hutokuwa na huzuni ya huku ulipotoka. Ndo Adamu akashuka tena, akafanya haja zake, akapokea miongozo, ikamfanya akaishi vizuri. Na miongozo ile ikawa inaendelea kufanyaje? Kushuka, ikiwemo mpaka hii Qur'ani. Imeeleka story kidogo, nimeikatakata. Cha kusoma kingine kabla hapo ni kwamba hichi kitendo cha Adamu kumtia wasiwasi yule nani, Ibilisi kumtia wasiwasi mzee Adamu, na yeye wasiwasi akaupata, basi ametuachia mpaka sisi sasa hivi tunarithi ugonjwa wa wasiwasi. Kila mwanadamu unayemuona, hata mimi nilokaa hapa naogopa kufa, itokee tu eh? Au wenzangu nyinyi huko vipi? Mimi naogopa kwa mengi. Kwanza kuondoka duniani, nimezoea hapa, lakini pili, kaburi lile linataka matendo, amali njema. Mimi amali zangu mwenyewe nazijua namna zilivyo, na nyinyi mnazijua. Bali insanu ala nafsihi basira. Mifuko yetu kila mmoja anaojua mfuko wake kajaza nini. Kwa hiyo kwa kitendo hicho mimi naogopa, namuomba Mungu aniachie acha kwanza kidogo, ninamwambia nijaze jaze kheri, tusemeni inshallah. Basi wote tunaogopa. Na cha pili, kila mmoja anapenda kuwa mtawala, kwa sababu aliambia hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Kila mmoja katika sisi kwa haya mawili yamempata. Kwanza, kila mmoja anapenda aishi miaka mingi asife, lakini asiwe mtu wa chini chini, awe angalau hivi mbunge hivi au diwani au bosi katika kampuni au imamu msikitini hivi, lakini ili mradi awe yeye yuko mbele hivi, wengine wako nyuma. Tumerithi, huu ni wiratha tuliourithi kwa mzee wetu Adam kutokana na ule wasiwasi aliopuliziwa na nani? Na Ibilisi. Sasa tunakuja katika somo letu, bali tabaa alladhina dhalamu ahwaahum, bali walifuata waliojidhulumu nafsi zao matamaniwa yao ya nafsi, bighairi ilmin, pasi na elimu ya kufata nini ule muongozo. Hapa piga mstari, umeelewa eh? Yani kisa chote kinatoka bali tabaa alladhina dhalamu ahwaahum bighairi ilmin, ni kwamba sisi, mimi na wewe, hatutakiwi tufuate matamaniwa ya nafsi yetu, tunatakiwa tufuate miongozo kutoka kwa Mtume, kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumsalie Mtume Muhammad. Imeeleweka eh? Fa idha tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa ila rasul. Hata mkisigana katika mambo, msijoe fikra zenu, Rudini kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Sawa? Leo pia tumekosa, tumeacha Qur'ani, tumeacha hadithi, hata katika hukumu zetu, hata za kimisikitini tunakimbilia mahakamani. Tujipigieni inna lillahi, ndogo hiyo, piga kubwa. Hapa hapa msikitini tukikosana hapa tunakutana mahakamani. Na hatutaki kabisa. Hatutaki habari ya kuhukumiwa sisi na kitabu chetu, hatutaki. Tunakaa hapa tunakisoma hivyo, zuga, uongo mtupu. Zuga. Tunaona raha tu kwa sababu tunakaza nini? Swaumu. Wakati hichi kitabu ndio muhaimin. Tunatakiwa turudi humu, lakini bali tabaa alladhina dhalamu ahwaahum bighairi ilmin. Haiwezekani, funga huyo. Sawa na afungwe kwa hukumu ya humu, sio kwa hukumu za Pilato. Unakutana na mtu hajatawadha, saa nyingine kichwa wazi, ndio amekaa, wewe na kanzu yako na koti lako umeshadidia, unahukumiwa, unamsahafu. Na wale wanafanya kusudi, wakikuona umekuja kule, sawa, kaacha mirathi ya kwao huyo ya Kiislamu, unapigwa ile mirathi ya kule. Sote sisi mirathi, basi angalau mirathi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameitaja mirathi kwa mafungu yake yote. Mirathi na mafungu 6, na akataja wanaorithi watu 17, 10 wanaume, 7 wanawake. Na nani atachukua nusu, nani atachukua thuluthi, nani atachukua robo, nani atachukua thuluthi mbili, nani atachukua sudusi, nani atachukua thumuni. Yamepangwa mle katika Qur'ani mafungu haya 6. Mungu kaweka kabisa. Lakini hatutaki wazee wetu wakifa wametuachia kijumba hichi kimoja, tunakimbilia mahakamani, tunaacha mirathi hii eti kwa kitu kidogo tu, lidhakari mithlu hadhil unthain. Ndio hicho, tunawaingiza wasiorithi, tunawatoa wenye kurithi. Ndio mara nyingi nikifika hapa wanapenda kutoa mifano. Kuna mwimbaji mmoja hivi, yule ni Dede Muhidini Gurumo au TX Moshi William, na wajua sema hawa watu wa sasa wajua na muziki yao. Hivi alikuwa nani yule? Muhidini Gurumo au TX Moshi? TX Moshi yule aliimbaje? Tunatoa na roho ya Rabi, kwa mali alizoacha baba, toaneni roho mfe. Kisa cha kutoa na roho kipi? TX Moshi William yule, sio Muhidini Gurumo. Maki zamani kulikuwa TX Moshi William, Muhidini Gurumo, Shaban Dede, Bichuka bado yupo. Kuna Allah. Kuna yule jabali la muziki Marijani Rajabu. Watu wanaacha kusikiza Qurani, wanasikiza nyimbo za watu wale. Mnatoa na roho vipi kwa mali alizoacha baba, wakati Qurani inaeleza? Soma katika Suratun Nisa, mirathi yako yote imepangwa humu, yote yote kwa mafungo yake. Lakini ndio hiyo, bali tabaa alladhina dhalamu ahwaahum, bali wamefuata wale ambao wamejidhulumu nafsi zao matamanio ya nafsi yao, wakaacha. Kulna habitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun fa innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa katika hii Qur'an, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, kisha tukakufanya we Muhammad juu ya sheria maalum, ala amri, katika dini hii. Al-amru bi maana din, tumekupa maisha yako yote uishi kisheria, shari'atullah. Fattabi'ha, manake zifuate hizo sheria. Fala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate matakwa ya wale ambao hawazijui hizo sheria. Sisi tumegeuka tena. Mungu akatoa sababu, fa innahum Lan yughnu anka min Allahi, hawezi kukusaidia chochote, hawezi kukunufaisha hizo sheria zao. Lakini tunapenda sisi sheria hizo. Talaka zetu sasa hivi kule, mirathi yetu kule, magomvi yetu kule. Narudia, mpaka msikitini mkigombana mtakuta wanne watatu mnakaa mahakamani mnagombea msikiti, hakimu wenu kavaa kipensi, kama mwanamke kavaa kichubango, kisha sasa na mheshimiwa imamu huyo. Wacheni atukute. Turudini kwa Mwenyezi Mungu, huku ndio kila kitu. Tuseme ni inshallah. Katika Suratul Furqan Mwenyezi Mungu anatoa mfano wa kichekesho, asema hal ra'aita man ittaba'a afara'aita man ittaba'a ilahahu hawahu. Leo nitakutunza, umekuja vizuri. Ukulala. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu fa anta takunu alayhi wakila. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu fa anta takunu alayhi wakila. Narudia tena, Mwenyezi Mungu anasema hivi, wewe na akili zako unaweza ukamtetea mtu mahakamani aliofuata matamanio ya nafsi yake? Yaani kuna mtu kashtakiwa yuko mahakamani, sababu ya ile kesi ameacha miongozo sahihi, ameishi kwa kutokana na matakwa ya nafsi yake. Mungu anakuambia usiende kumtetea huyo, hicho ni kilanga. Kuna kilanga nini? Sasa huyu kafata kilanga komo, wazalamu na kilanga. Ile tabia ya kuacha sheria ukafanya unavyoona wewe, kile ndio kinaitwa nini? Kilanga. Na siku zote ukifuata kilanga unafeli tu, unakuja sehemu da, hapa mimi nimefuata kilanga hapa, ndio ushafumaniwa hapo tena. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila, kwamba hivi kweli na akili zako unaenda kumtetea mtu aliyofuata matamanio ya nafsi? Usifanye hivyo. Ukiona mtu kafanya jambo kwa matamanio ya nafsi, achana naye, afungwe. Inaeleweka? Leo Mungu kaja kiukali ukali kidogo huko, Mimi nanukuu tu. Twendeni tukazizuie nafsi zetu. Twendeni tukazizuie. Ukisikia mtu anatajwa kafanikiwa, manake aliponda ponda nafsi yake akaishi kwa mujibu ya maigizo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiona mtu kaingia katika matatizo, ameyaponda ponda maagizo ya Mungu akaitukuza nafsi yake. Busiri anasemaje? Wa khalifin nafsa wa shaitana wa'sihima wa in huma mahadhaka nusha fatahimi. Ya subhanallah. Wa khalifin nafsa, Busiri kwamba ikhalifu nafsi yako. Sio kila kitu nafsi inachokwambia fanya na wewe unafanya. Khalifu, ikhalifu. Wa shaitani, na huyu mzee shetani ilikuwa sababu ya sisi kupotea, kaanza kufanya kazi tangu kwa Adamu huko. Waasihima, waasi hao wawili, iasi nafsi yako na muasi shetani. Wa inhuma mahadhaka nusha, na hata ikitokea siku moja ukaona shetani au nafsi inakupa nasaha ufanye mambo mazuri, fatahimi, kwanza tuhumu. Nafsi haina kawaida ya kukuelesha mema, ichunguze chunguze kwanza. Tumeelewana vizuri? Na ndio maana sisi tulivyokuwa wadogo vitabu tuliweza kusomeshwa mwanzo hizi burda. Nini? Hii burda inaitwa amin tadhakkuri jirani bidhi salami mazatadaman jarami mukal. Leo wamekuja watu hawana uwezo wa kuzisoma zile misamiati iliyokuwa mle, inataka umpate mtu mwenye ujanja wa lugha akufunulie, akufundishe, kwa sababu imetengenezwa lugha ya kizamani, lakini na masomo ya kweli. Nakwambia usisomeshe burda we, unapoteza muda. Nisisomeshe neno wa khalifi nafsa wa shaitana wa asema, sinaungana na hii aya au haiungani na hii. Kuna akili hapa, kuna matatizo nini? Mayahudi wamechungua na kuchungulia ni kitu gani kitawapa faida Waislamu, vile vitu vyote vile wakaitafutia jina wakavipa, na sisi wenyewe tunaviogopa.
Wa khalifi nafsa wa shaitan wa asima. Leo Mungu anasema bali tabaa alladhina zalamu ahwaahum bighairi ilmin faman yahdi man adalla. Sema hakuna atakayemuongoza aliyompoteza Mwenyezi Mungu. Maana yule aliyomwacha Mwenyezi Mungu na Mungu anasema aende zake huko. Waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Mwenye kuacha miongozo iliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafuata anachokiona yeye, Mungu anasema nuwallihi ma tawalla, tutampeleka huko alipoelekea huko hapa duniani. Na Mungu atakutengenezea hilo jambo mwenyewe utakapoona kwamba mimi nikienda kwenye kinyamkera nikamuomba yule kinyamkera wangu mambo yangu, ndio umeamini hivyo na ukaacha haya tunaosema hapa. Au nikienda kwa nani mwamnani sijui, sijamtaja huko, umeenda sijui kwa nani ukaambiwa ukifanya hivi utafanya hivi, na wewe ukaenda huko umeamini hivyo ukaacha kuamini haya tunayoyasema sisi. Sijui nimeeleweka eh? Wewe umeenda kule unasubiri kupakwa. Unasubiri nini? Kupakwa. Unapakwa eh? Mungu anasema nuwalihi ma tawalla, tunampeleka huko huko. Tunampeleka huko apakwe. Unajua kupelekwa vipi? Shehe, Mwenyezi Mungu atakukamatia. Kama mwenyewe unaona hupati kazi ila uende kupakwa, utapakwa na kazi utapata. Ndio nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama, na akija huku tunamtia motoni. Wasaat masira, na ni mafikio mabaya. Twendeni tukazikanye nafsi zetu ili tupate miongozo ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Na ndio tunaletewa kitu kama hichi kinaitwa swaumu. Kuna swaumu na siyam. Tunaletewa hii siyam, tunaletewa ili itufundishe kuikanya nafsi. Unaamka asubuhi unatamani kitumbua chako cha halali, lakini Mungu anakuambia usile hichi kwa masaa 13 ndio ukile kitumbua. Umeelewa eh? Na unakitizama tu kinapita kitumbua, kinatoka, ukili pale unaikanya nafsi yako. Msalim Mtume Muhammad. Umeona? Muogo wako mwenyewe halali huli, unakwenda unarudi. Ni mazoezi ya kuikanya nafsi. Ndo definition ya saum ni kuacha. Asaum maana yake nini? Al-imsak anil mufattirat, kuizuia nafsi yako kuingia katika vile vyenye kuharibu saumu. Kwa hiyo kwenye kuzuia ni mazoezi ya kuikanya nafsi. Salafuna saleh rahmatullah rahimahumullah, wao ilikuwa hata si ndani ya Ramadhani, ilikuwa akiamka asubuhi siku ya kawaida kabisa, kalala kaamka asubuhi anatamani chapati. Anatamani? Mwanadamu yuko hivyo. Iko siku unaamka unatamani kula kitu fulani, unatamani kuvaa kitu fulani. Mfano mimi nimeamka leo nimetamani kuvaa ile koti hili la urithi wa babangu hili. Tumeelewa eh? Nimeshindwa, nimelitamani, nimelivaa. Salafu na Saleh angeamka anatamani kuvaa ile koti, angesema leo huvai koti. Utavaa kanzu mikono mifupi. Lakini mimi nimelitamani, kuna koti fulani la mzee lile aloniachia, mbona ngoja leo nilitinge. Nimefeli, nimelivaa. Si mnanielewa? Wao walikuwa wanajikataza vya halali ambavyo ndio wakhalifi nafsa. Kwa hiyo ukiweza, kuna watu hapa wana kitu kinaitwa uraibu. Wana nini? Etu watu wenye uraibu mikono juu. Mnaogopa wote? Uraibu, uteja. Kama wewe si mteja wa kahawa na chai, yani ushajiwekea ikifika saa 11 lazima unywe chai, na usipokunywa chai akili inaruka. Iambie nafsi usinibabaishi, leo chai unywe. Chai unywi. Kuna watu wa sigara au bwana, yani hapa kafunga hapa, lakini ile Allahu akbar, Allahu akbar. Akishakunywa maji tu pa. Mko wangapi? Ni nafsi tu. Ni nini? Ni nafsi tu. Yaani nafsi umeiendekeza mpaka inakupeleka mbio wewe na sigara. Yaani ukifungua sigara, ukila daku, unafeli. Ndio unakwenda unaanza sigara, bangi, unga, sawa, gongo. Yaani wewe hukuikanya nafsi yako. Ibane nafsi yako kwamba mzee, leo wewe si ndo nafsi, huwezi kunipeleka mbio mimi. Mimi leo sigara uvuti. Kidogo utaumia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka utazoea. Sawa? Haya. Ndio bali tabaa alladhina dhalamu ahwaahum bighairi ilmin faman yahdi man adalla Allahu wama lahum min nasirin. Tumeelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la aqla katadbiri wala alwara'a kalkaf. Akili ni kuzingatia, ucha Mungu na mafanikio ni kujizuia. Ukiweza kujizuia ndio unapata daraja ya ucha Mungu kuliko kuswali. Unaswali sawa, unafunga sawa, je, umeacha? Ndio kinachosomwa hapa. Yani conclusion na jumla ya maneno yote tuliyosema katika aya hii ni kwamba tunafundishwa kuacha zaidi kuliko kutekeleza. Tumeelewa na? Ucha Mungu unaupata pale unapoweza kujizuia, ndio ucha Mungu unaupata. Kweli unaswali, lakini baada ya swala unafanya nini? Tunakutizama hapa. Ndio Mungu anaisifu swala, anasema inna salata, hakika swala ya kweli, swala ya hakika, tanha anil fahshai wal munkar, inakataza maovu. Mwenyezi Mungu atujalie swala hizo. Mbele. Baada ya kueleza Mwenyezi Mungu mifano katika maisha yetu ya kila siku, maana nimesema leo Mwenyezi Mungu anatueleza katika maisha yetu ya baada ya kueleza hapo kwa kifupi, anatoa maagizo, anasema faakim wajhaka lidini hanifa, jielekeze katika dini ya sawasawa. Faakim wajhaka lidini, jielekeze maisha yako sasa katika dini ya, usiseme uelekeze uso wako, je miguu? Faaqim wajhaka lidini hanifa, jielekeze katika maisha yako yote kwenye dini ya sawa sawa, nayo ni dini ya Uislamu. Sasa achana na kufata nafsi yako, achana na miongozo mengine, jielekeze katika dini ya sawa sawa, nayo ni nini? Uislamu. Mungu akasema fitratallah, dini hiyo ndiyo umbile la Mwenyezi Mungu, allati fatara an-nasa alaiha, alilowaumbia watu. Maelekezo hayo yanayoitwa Uislamu ndio maelekezo ya umbile la maisha yetu ambalo Mwenyezi Mungu ametuumbia, yani katalogi ya maisha yetu, ad-dinu hanifa, dini ya sawa sawa, dini ya Uislamu. Sawa sawa na mtu umeenda kununua kamera yako au pasi yako au ndani kuna kijikaratasi kidogo kinaitwa nini? Catalog ya user manual, user manual. Kile unasoma pasi hii maisha yake marefu yako mle, na pasi hiyo maisha yake mafupi yako. Ndio Uislamu. Maisha yako ya sawa sawa ni Uislamu. Maisha yako mabovu ukauacha Uislamu. Mwenyezi Mungu atuondoshe huko. Ndio hapa faqim wajhaka. Baada yote hayo tushayasema, ushayajua, anakuja na amri sasa, faqim wajhaka. Hapa anamwambia Mtume Muhammad, lakini khitabun li Muhammadin khitabun li ummati. Manake tunaambiwa sisi, tunaambiwa na mbele utaona Dini hiyo Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, ndiyo umbile la Mwenyezi Mungu ambalo amewaumbia watu. La tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko katika umbile la Mwenyezi Mungu kwetu. Maadamu kisha sema hivyo, usibadilishe. Usibadilishe. Ukibadilisha unapata matatizo. Haya matatizo yote mnaona tunayapata duniani hivi sasa ni kwa sababu sisi tumeamua kubadilisha fitratullah. Ndio kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra illa anna abawaihi yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi. Anasema kila mtu aliozaliwa, kila unayemuona amezaliwa katika umbile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika maelekezo, isipokuwa sasa Mayahudi, isipokuwa wazazi wake wawili mtu ndio wanamtoa katika fitra hiyo. Amezaliwa na nani? Huyo alomzaa huyu ndio sababu ya kumtoa yule mwana katika fitratullah. Ndio akatoa mfano Mtume, yuhawidanihi, wazazi ndio watamtia mtu katika Uyahudi, au yunasiranihi, wazazi ndio watamtia katika Ukristo, au yumajisanihi, au watamtia katika upagani. Yani yule aliyokuzaa ndio anakutoa katika fitratullah. Ndio maana wenzetu wana kitu kinaitwa kubatiza. Mtu anazaliwa anajua kabisa huyu kazaliwa katika fitratullah, lakini kuna zoezi linaitwa ubatizo, linamtoa katika fitratullah, ghafla anakuwa mbatizwa. Sisi wengine hatubatizi, lakini ndio ni kuiga kila kilichokuwa mbele. Nataka mtoto wangu awe hivi. Unatakaje? Mungu ana mpango wake kwa huyo mtoto. Fuata mpango wa Mungu kwa huyo mtoto. Umeelewa Choma Maribago? Fuata mpango wa Mungu kwa huyo mtoto. Kullu mauludin yuladu ala alfitra. Mungu anasema fitratullah allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul qayyim. Hiyo ndio dini ya haki. Dhalika ad-dinu, hiyo ndio dini ya haki. Dini ya Uislamu ndio dini ya haki. Wa man yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Maneno mengine Mungu anasema hayo, mwenye kutaka usiokuwa Uislamu kuwa ndio dini, falan yuqbala minhu, mazingira hayatomkubalia. Mazingira hayato hapa duniani, dunia itamkataa. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na akija akhira anakuwa katika fungu la hasara. Mnanielewa? Kisha akasema walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui hayo. Na kweli ndio utakuta Waislamu ni wachache wenye Uislamu. Waislamu wenye ni wachache. Wengi katika Waislamu la ya'lamun, hawajui haya, wanaishi wanavyoona wao wenyewe. Mwenyezi Mungu atuvue huko aturudishe huko. Umeeleweka? Munibina ilaihi. Unaona hapa imekuja kwamba tulikuwa tunaambiwa sisi, kumbe hakuwa anaambiwa nani? Mtume peke yake. Ndio imekuja al-iltifat, watu wa lugha wanaita al, ilikuwa isema muniban ilaihi, lakini imekuja munibina, wengi sasa, hali ya kuwa ni wenye kujinyenyekeza katika dini hiyo. Jinyenyekezeni katika dini hiyo ya Mungu. Wattaquhu, na muogopeni Mwenyezi Mungu. Wa aqimu salata, na endeleeni kusimamisha swala. Kuswali ndio kitu, kila kitu ndio swala. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimu swala, kuswali sawa. Wala takunu minal mushrikina, na wala msiwe katika mushrikina. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Sawa. Mushrikina gani? Minalladhina farraqu dinahum, katika wale ambao kwamba wameitenga dini yao. Kuitenga dini ni kuingia katika ushirikina, yani kuacha sasa kuishi kidini dini. Katika wale ambao wameifarikisha dini yao, yani wameitenga dini yao, wakanu shi'an, na wakawa makundi makundi. Hali inatukuta hiyo, tumekuwa makundi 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 makundi. Mungu anakataza kuwa makundi makundi. Kundi gani wewe? Mimi kundi la Maka, wewe kundi la Bakwata, mimi kundi la Ansaru Sunna, mimi mwenyewe mimi Kadiria, mimi Shadhilia. Tumsalimu Mtume Muhammad. Tukija humu tuseme kweli, maneno ya Mungu hayo. Tunaweza kuchukua yale mambo kama njia tu, lakini isiwe mambo kwa sababu ya kuparaganya na kugombana. Sawa eh? Inshallah maneno yatoka mengi, nafupiza hapo. Kullu hizbin, hao sasa kila kundi, bima ladaihim farihun, ni lenye kufurahi kwa kile kilichokuwa mbele. Yani kila kundi linafurahia chao, kila kundi linafurahia chao. Mwenyezi Mungu amekataza masala hayo, ametutaka turudi katika dini ya Uislamu, dini hanif, kwa sababu ndio dini fitra, dini umbile, na tumnyenyekee Mwenyezi Mungu, tuendelee kumcha na tuswali sana, na wala tusiwe katika mushirikina. Haya ndio maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeyakuta ametueleza leo katika sura yetu, Suratul Rum. Tumeelewa na Allahu wa rasuluhu a'lam. Tuna dakika 5 kawaida yetu. Kwa hiyo dakika 5 zile tupige dua, au kuna mtu anayeswali japo moja mawili katika haya tuliosoma. Rabbana fana bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa, Rabbi fakihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil kutri unsa wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akilla atqiya ulama, nahla bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu' wa kirra min ridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana qabla an ta'tiyana ruh nur. Bil kitabi fi linnasi shifa, wa alal alil kirami shurafa, wa ala sabil masabihil ghurar alima sirri wa anfa mustajib badawati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa halul anna al-mushkilati.